Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pensheni ni mafao yanayolipwa na wanachama wanaostaafu kila mwezi katika kipindi chote cha maisha yao. Katika kuhakikisha wastaafu wanalipwa pensheni zao kwa wakati, serikali kupitia mifuko ya pensheni ya PSSF na NSSF imeweka utaratibu mahususi wa kufanya malipo kwa njia ya kielektroniki kupitia kwenye akaunti zao za benki kila au ifikapo tarehe 25 ya kila mwezi. Hadi kufikia mwezi Machi 2023, idadi ya wastaafu wanaolipwa pensheni katika mifuko ya PSSF na NSSF imefikia 186,605, ikijumuisha PSSF wastaafu 158,735 na wale wa NSSF ni wastaafu 27,870. Mheshimiwa Mwenyekiti, mifuko imeendelea kuimarisha mifumo ya ndani ya ulipaji wa mafao ili kuhakikisha maombi ya wastaafu wapya yanafanyiwa kazi kwa haraka na kuanza kulipwa pensheni ndani ya kipindi kisichozidi siku 60 kama sheria inavyotaka. Lakini la pili ni kuhusiana na kwamba ucheleweshaji wa ulipaji wa mafao. Mheshimiwa Mwenyekiti, imebaki kuwa historia. Tumeshafanya mabadiliko, sasa hivi tunalipa kielektroniki na ndani ya na kuhusiana na mafao kama ni ulipaji kila mwezi kabla ya tarehe 25 tunalipa fedha hizo. Kwa hiyo hilo ni swala la kihistoria nalolielezea. Sasa hivi tumefanya mabadiliko makubwa sana. Na nitumie fursa hii pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuagiza wakurugenzi wote wa mifuko ya hifadhi ya jamii, mameneja katika mikoa, waendelee kusimamia na kufanya ile swala la compliance, kufuatilia michango ya wanachama, lakini pili kuendelea kuhakikisha kwamba hakuna mstaafu yoyote ambaye anapata shida katika kipindi hiki. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.